Mtoto wa miaka 10 aliyefahamika kwa jina la Roman, mkazi wa Buguruni jijini Dar es Salaam, amejinyonga kwa kutumia kamba akiwa chumbani kwake. Tukio hilo lililotokea jana majira ya saa 8 mchana, ambapo inasadikika kuwa mtoto huyo siku zote hurudi nyumbani saa 10 na kufunguliwa geti na dada wa kazi, ila jana kwa kuwa aliwahi na dada wa kazi alikuwa mbali, akafunguliwa geti na kaka yake na baada ya hapo kuingia chumbani kwake. Akizungumza na waandishi wa habari, dada wa kazi anayefahamika kwa jina la Pendo amesema Roman hakufanikiwa kumuona alivyorudi, ila baada ya mtoto yaani mdogo wake Roman kuhitaji kucheza na kaka yake, ndipo alipoamua kumgongea mlango na kushindwa kufungua, ambapo iliwalazimu yeye na kaka wa Roman kuzunguka dirishani na kukutana na mwili wa Roman ukiwa unaning'inia na kamba shingoni. Dada huyo anasema baada ya kuona hilo, kaka wa Roman alichukua jukumu la kutafuta namna ya kukata kamba na kufanikiwa kukata kamba na Roman kuanguka chini, ambapo baadaye wakakimbia kuita majirani ili wasaidie kufungua mlango, na walifanikiwa kuvunja mlango wa chumba hicho na kumpigia mama wa mtoto huyo ili kujua kinachoendelea. Naye mzee aliyeshuhudia na kufungua mlango huo anasema aliitwa na dada wa kazi ambapo hakujua shida nini, na alipofika alikutana na tukio hilo baada ya kuvunja mlango na kufanikiwa kuingia ndani. Nao baadhi ya majirani wamesema Roman hakuwahi kuonyesha tabia ya kukasirika na wanatamani kujua ni nini hasa kilichomkumba kijana huyo ambaye ni mdogo, hana stress zozote kwamba atakuwa anawaza mapenzi au anawaza kazi na vitu vingine. Aidha, naye mwenyekiti wa mtaa wa Madenge Bi Fatma Suleiman amewaasa wazazi kukaa karibu na watoto wao ili kujua shida ni nini muda wowote na wakati wowote pindi waonapo mabadiliko kwa watoto wao. Aidha, ameongeza kwa kutaja kuwa mtoto aliyefariki alikuwa bado mdogo, hajui kama sababu ni stress ambayo yamempelekea kujinyonga. Huenda angekaa karibu na wazazi wake au wazazi.